Mwakibuo munoye, muli bandu na bate bandu a mitima. Kibuo munoye, muli bandu na bate bandu. Commissaire Justin Kakemenge. Mwakibuo munoye, muli bandu na bate bandu a mitima. Président Maombi, UDPS. Unamalile wote wa mwani. Unamatira wa kukolera. Mtu mikolere. Ukakola bibi kwa kibuo, utafuyeni. Wenda kuhani bana bawe. Nyamuraire kulola. Akutendeko. Bobaete mitima mibi boshi bende fana kwa bibuno byabo byamutera fukufuku. Amini jaka sadika kusika luko mwinda yaitako yanahwayo yaitayo yanahwa. Couple Joseph Kabila Kabange na Mama Olive Lembe. Kodoka R Shile Busake. Honorable Mwanza Hamisi Singoma. Chef Musa Simisi. Honorable Sem Shabu. Honorable Muteule Momo.
Hata kwa iko blague. Hapa tena watamu kichwa wa watu.
Mashabiki.
Embouteillage, s'il vous plaît. Embouteillage ku podium. Sécurité, sécurité. Assume très bien la sécurité.
Commissaire Bahati Timuna Omano. Meilleur danseur primaire, Raja Tikisi. Apôtre Lévi, Orphelinat Osho.
Merci beaucoup, makofi ya
Batoto, batoto, batoto. Tunaenda kwambia.
Ndio.
Banalambula maziba yote ya bose nilikuwa naweka mule mkabati.
Sasa walilambula wako wapi wewe?
Nakwambia wanalambula maziba yote.
Ala, ala.
Sasa huo mkubwa wao, nataka mkubwa wao anijibie.
Niambie.
Niambie kwanza. Wewe mimi nakwambia niambie tena unaniambia sasa utaniita mlozi. Mimi wanitae mlozi sasa. Tunasikia mzee Kashaboki sio mkubwa wao anakuwaka.
Nini la nyumba?
Mimi nakwambia maziba yote ya bose, maziba ya bose. Yote balisha ilambula. Sasa ulikuta hapa mère Bose?
Hapana, sikumkuta.
Grand-mère Bose yako, mamako alienda wapi?
Aliingia musoko, alienda kusema na maziwa. Mabele Mswahili ni maziwa.
Unasikia sasa?
Ndio.
Kumbe alienda uza ingine maziba.
Sasa unatumbukana.
Anaingia msoko anaenda uzia mère Bose ingine maziba. Kumbe maziba ya bose, mère Bose alienda ongezea.
Sasa uko natumbukiana na wale wengine matamu msoko.
Sasa niko na problème très sérieux. Bose akikuya anakutana ile maziwa yake yenye alikuwa anabakia walishe malize. Ataweza nimalize.
Hatakumaliza.
Mie niko nawaza nikamate hata mtoto humu nivuponde. Sasa ila unanishauria nini?
Nakushauri tusikie.
Maziwa ya baba.
Sisi najua kama ni babako. Sisi najua kama ni maziwa ya babake.
Ombo ya sasa.
Manake yote niko na nimisa kama vile mère Bose akifika. Manake huyu atanichongea kwa mère Bose. Kisha wananifukuza kazi mzee Kachabo.
Hatakufukuza.
Watanifukuza.
Hatakufukuza.
Sasa aniambie basi, unanishauria nini mkubwa? Unanishauria nini? Niwapige kukinywa? Si mkubwa wenu ndio anasema? Si mkubwa wenu ndio anasema? Haiko mkubwa wenu ndio anasema sasa niwapige kukinywa? Sasa mzee Kashabo, nikiwapiga kukinywa, wakati baba yao Emmanuel Kaneno atafika, akutane nilipiga mtoto wake kukinywa, meno inatoka.
Yes,
Si ndio batanitaya bulozi sasa? Uko nasikia?
Hapana.
Sasa huyu gra anishaurie ingine mashauri. Ile yako kuniambia niwapige kukinywa sitaitika.
Usikie.
Unishaurie ingine. Unasikia? Tunasikia?
Sikusikia vizuri.
Mkubwa wao anasema hivi vitoto havina adabu, juu viko na michezo mu
Aba bana basira adabu. Okutaza mu masa ya baba. Baba.
Mke yangu ndio vile wanasemaka. Sasa, hivi unanishauria kama hawa watoto hawana adabu? Kuna neno ya mwisho kwako, mkubwa yangu. Wewe ndio mkubwa yao, shefu wa kazi. Unanishauria basi nifanye nini?
Nunue maziwa ingine hapa kidogo, hapa watoto wanapenda kushiba kushiba.
Tunasikia kama hivi mtoto wao unapenda shiba. Na kitu nimekula maziwa ya wose, pale mkubwa umenishauria bien. Unanishauria bien, mimi nakwambia. Mzee Kashapo.
Yes, baby.
Ubakie huko naambia wale watoto, mimi nitawauzia maziwa ingine.
Sawa.
Juu meno wali kaneno akifika humu. Wanaweza nikamata.
Wewe kwanza nikwambie. Mbele wale nani?
Meno wale.
Meno wale.
Si ndio bosi yangu?
Ngoja nikwambie mkihavu. Nyono ni juno wale, nyono honorable. Ole honorable mtu mimi napigiaka na saluti sana. Wale kama nani wako angekuwa unamwambia na kwa tuko honorable hata Mungu.
Rable manake ni ra.
Be.
Ra.
Bel.
Hapana, ngoja kwanza. Kwa mfano, bakupange jina. Ase wewe ndio Grace. Ba Grace biko hapa? Ba Grace ba Pepe. Unajua jina ya Grace mu Kiswahili?
Ndaizi.
Nani mwanajua jina ya Grace mu Kiswahili? Bazungu walitukorogaka, monsieur l'animateur. Unipatilie kwanza animateur anidéfinir grâce mu Kiswahili.
Grâce. Grâce njo neema.
Papa Aimé. Kumbe kuko watu wanaendaka ku masomo na habajue définir français mu Kiswahili. Wewe ujiimagine se grâce njo jina yake neema. Ne manake ni pua. Ema manake ni pua na sumaku. Njo neema. Kisha yeye anasema grâce inakuwa tena pua na sumaku namna gani? Grâce mu Kiswahili njo kusema.
Grâce na ciseaux.
Grâce na ciseaux. Mimi siatia na ciseaux. Niko na poser tu question. Grâce. Unajua sasa mu Kiswahili wanasema nini grâce? Okay, patia hii micro yetu ndio anijibie.
Lakini mimi nazienda kwanza.
Wewe unaweza taenda. Acha nipoze mkuu wao anijibie hii neno kisha na niende. Tu niko naona sasa vile ngoma za kwetu ile pale, banataka kuyacheza. Patia hii micro anijibie. Hii public, mnaona kitu animateur hakusomaka? Hakusomaka. Wenye wiko pour na ile réponse yake wamupigie mikono kama ni vya kweli.
Mambo beba, mbele kwa sababu soko nataka ni perde.
To, watu wa mingi hapa kumbe ni wa illettrés sawa wewe.
Babake na mama.
Sasa unipatie mu Kiswahili, nitakusemea kaneno kamoja na kanijibia mu Kiswahili.
Sawa,
Gra mu Kiswahili ndio kusema nini?
Gra. Ndio kusema grâce.
Hapana. Gra mu Kiswahili ndio kusema kyakabambi. Ninasema bongo mama? Nimesema bongo?